Aliyekuwa mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele ametambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Pyramids ya pale Misri kama mchezaji wao mpya na amepewa jezi namba 9 mgongoni. Fiston Mayele anaondoka kwenye ardhi ya Tanzania akiwa na historia ya kufanya vizuri kweli kweli, akishinda kiatu cha ufungaji bora mara moja, lakini kiatu cha ufungaji wa NBC Premier League, lakini akishinda akiwa mfungaji namba 1 kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika msimu 2022 2023. Fiston Mayele ametambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Pyramids akitambulishwa kama Chita wa Kongo na tayari ameshatua kwenye kikosi cha Pyramids ya pale Misri tayari kwa kuitumikia Pyramids kwa msimu ujao wa klabu bingwa barani Afrika, lakini ligi kuu ya pale Misri. Na inatajwa Fiston Mayele amesajiliwa kwenye kikosi cha Pyramids kwa dau linalotajwa kuwa ni bilioni 2.8. Hivyo ni rasmi sasa Fiston Kalala Mayele mzee wa mitetemo amejiunga na klabu ya Pyramids. Kwa hiyo tusubiri mitetemo kutokea kule kaskazini kule Misri. Ni Fiston Mayele ambaye ametambulishwa huko kwenye kikosi cha Pyramids akitokea kwenye kikosi cha Young Africans, na Young Africans tayari wameshapata mbadala wake bwana Hafiz Wontah ambaye naye ametambulishwa jana akitokea kule Ghana. Tunasubiri kuona Fiston Mayele atafanya nini kule Misri ndani ya kikosi cha Pyramids, na Hafizi ameshachukua nafasi yake, na nikwambie tu Fiston Mayele kule Pyramids amekabidhiwa pia jezi namba 9 mgongoni. Kwa hiyo bado ataendelea kuitumikia jezi yake ambayo alikuwa anaipenda kwa muda mrefu, jezi namba 9, jezi ambayo alifanya nayo makubwa kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kilimpa ufalme mkubwa, akaisaidia Young Africans kuchukua ngao ya jamii mara mbili, lakini NBC Premier League mara mbili, Azam Sports Federation mara mbili, lakini akisaidia pia Yanga kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Anaondoka akiwa ni mchezaji pendwa anayeheshimiwa na mashabiki wa Young Africans, na wanayanga wengi watamkumbuka kwa mazuri ambayo amekuwa akiyafanya, na sasa rasmi ni Chita ambaye atanguruma kutoka kule Misri kwenye kikosi cha Pyramids na amepewa jezi namba 9. Sisi tunasubiri kuona Fiston Mayele huko ambako ameenda atafanya nini na Yanga itakuwa ya namna gani bila ya uwepo wa Fiston Mayele. Watu wengi waliamini kwamba Yanga imefika hapo kwa sababu ya Fiston Mayele. And now it is over. Yanga na Fiston Mayele imeisha. Na Yanga sasa wameshaanza maisha mapya bila mshambuliaji wao tegemezi, mshambuliaji wao pendwa, na muda wowote kuanzia sasa Yanga watatoa thank you kwa mwamba Fiston Mayele. Lakini pia ikumbukwe upo mkakati wa kutengeneza mechi ya kirafiki kwa ajili ya kumwaga mwamba huyu wa Kongo Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Young Africans, ambaye alikuwa ni moyo wa timu ya Young Africans akifanya makubwa, akifanya mazuri kweli kweli. Kwa hiyo Pyramids wamemtambulisha Fiston Mayele, hivyo ni rasmi Mayele ni mchezaji wa klabu ya Pyramids ambayo msimu ujao itashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.